Unajua nini ndugu yangu? Moja kati ya watu ambao siwezi kuwasahau kwenye maisha yangu ni pamoja na wewe.
Yeah, kweli.
Wewe umekuwa ni zaidi ya ndugu kwangu. Unajua siri zangu, mimi pia najua siri zako. Nilikuwa naomba huu ndugu wetu usiishie hapa, uendelee kwenda mbali sana.
Yeah. Ni kweli bro. Ni kweli, unajua tumetoka mbali sana.
Yeah.
Na urafiki wetu umekuwa imara sana. Yeah, tumesaidiana katika mambo ya hapa na pale. Kiukweli ni jambo la kushukuru. Yeah, unajua sisi tuna ukaribu ambao watu hawezi kujua.
Yeah.
Yeah, so ni swala zuri.
Unajua kitu kingine ni kipi? Namshukuru Mungu kwa kunipatia mwanamke mzuri kama huyu ambaye ananiweza, ananipa kila kitu ninachokihitaji. Kiukweli nampenda sana.
Sawa. Ni vizuri sana kama unamwamini mwanamke. Lakini unajua saa nyingine ni ngumu sana kumwamini mtoto wa kike. Yeah, kwa hiyo kama umebahatika kumwamini binti uliye naye, ni swala la kumshukuru Mungu.
Kwa nini unaongea hivyo?
Maana saa nyingine wa mambo haya.
Yeah, tumepata siku kama ya leo, tu enjoy, tuifurahie tu.
Yeah, of course. Why not? Lazima tu enjoy.
Yeah.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck, everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature.
Shemeji, umfuata nini chumbani kwangu? Sikia, wewe unajua kabisa kwamba mimi nina mtu wangu, alafu nampenda sana.
Penzi gani ambayo unazungumzia wewe? Moyo wangu una maumivu, moyo wangu unaniuma sana. Ni mtu ambaye ninampenda sana, ni mtu ambaye nimemfanya kuwa ndoto yangu.
Unazungumzia nini? Mbona sielewi?
Ambaye unamuita mpenzi wako wewe, amekuwa akiumiza moyo wangu kila siku. Huwezi amini, anatembea na mchumba wangu. Ni mapenzi gani ambayo unazungumzia wewe? Kila siku amekuwa akifanya uchafu wao. Nimevumilia, nimechoka. Nimeona ni bora tu na mimi nije kufanya hivi ili niweze kuridhisha nafsi yangu. Amekuwa akinisaliti mimi. Nimekuwa nikiwashuhudia. Nimeshindwa kuvumilia. Huwezi amini. Hadi sasa nimewacha wanafanya starehe zao. Nimeshindwa kuvumilia. Mimi ni mwanamke wa aina gani? Kila siku navumilia maumivu. Namshuhudia mchumba wangu akiwa na rafiki yangu. Kwa nini? Naamua ni bora tu na mimi nije nifanye hivi ili nafsi yangu iridhike.
Mtoto mtamu sana, nikiona wewe. Wewe mwanangu unawezeka sana.
Usijali, yani nitakufurahisha. Yaani yule demu wako hata sijui yani ulimchukulia wapi wewe.
Ajali, ile ni ajali.
Ajali.
Si unaona ninavyolizika nikiona mtoto safi, mwili safi, mtoto mweupe. Bahati mbaya nilikuwa sijakutana naye mtu mzuri.
Kweli uko na bahati mbaya. Sana mimi yule mshikaji wangu. Hey, matatizo. Hajui chochote. Unajua hajui chochote. Haelewi.
Yule ni mwembamba vile. Umeona?
Yaani yule mbamba wake yani akipita barabarani inaonekana ni some boy na zile dead zake sasa kizishia hapa. He, una data lakini hakuna chochote pale alichonacho. Lile ndo boga na lile chochote. Yaani sijui Mungu alikuweka wapi wewe. Umechelewa kuja.
Wanyamwezi kama sisi tunakuwepo around, tuna hang hang.
Kwa hiyo ndo mnalinga, mnatembea tembea kila sehemu, kila vijiti mnachukua chukua.
Wewe unaona mwili last yako mwembamba, ninaweza mikazo, eh?
Yule mbavu mbili.
Yeah, mtu mzuri kama yeye unataka mtu kama mimi unajua.
Si wanasema marasta wana imani lakini pale hamna chochote. Mimi yani hata ni afya nilivyokuja kwako. Haya wala sijui yani sijui.